Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Sasa ndugu yangu Cleotas Magori, nini ambacho Juuko Murshid anapaswa kukifanya wakati huu ambao kunaonekana kama kuwa na vuguvugu la kuondolewa klabuni hapo ndani ya Simba ambako kulitajwa huenda akawa kama amekosea? Afanye nini kwa wakati huu sasa?
Andikia barua nyingine, takiwa ripoti kituo chake cha kazi kabla hatujachukua hatua za kinidhamu. Barua ameshapelekewa, tunategemea ataripoti kituo chake cha kazi.
Sasa kwani Juuko Murshid yeye anataka nini haswa? Cleotas Magori, hem tueleze yeye anahitaji nini ndani ya Simba kwa wakati huu ambao kuna hili swala linaloendelea, anataka nini?
Yeye anataka kulazimisha kuhama, sawa, si hatumzuii, lakini kuhama kwa sababu ana mkataba lazima taratibu zifuatwe. Kwa hiyo hiyo timu inataka kumhamisha kabla ya mkataba wake kuisha, iwasiliane na Simba.
Kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa ndugu yangu Cleotas Magori kuhusiana na kuondoka kwa Juuko Murshid, lakini pia kumalizana na nyinyi yani Simba, kwa maana kwamba amemaliza mkataba rasmi, ana uwezo kuwa mchezaji huru kama alivyokuwa wachezaji wengine mliowasajili, lakini pia waliondoka ndani ya Simba kwa kuwa huru. Sasa hili mnalisemaje? Lakini nini Cleotas Magori?
Tunasema Simba ni klabu ambayo inaheshimu sana wachezaji, lakini inafikia mahali wachezaji wanafanya vitu vya hovyo, hatuwezi kuvumilia.
Tulishuhudia mipambano ya AFCON huko nchini Misri ambako alikuwa akishiriki na timu yake ya Uganda. Sasa mnatueleza kwamba alikuwa Dar es Salaam. Juuko alisemaje ama alitoa taarifa gani kuhusiana na kuwepo jijini Dar es Salaam? Cleotas Magori, mbona kuna utatanishi kwenye hili? Juuko alikuwa anafanya nini Dar es Salaam?
Juuko tulimwacha Dar es Salaam hapa, akawa anasema anauguza, lakini akaamua kutoroka kwenda Uganda. Hakumwaga mwalimu, hakuaga uongozi wakati bado ligi inaendelea.
Sasa tafasiri mahususi kwenu Simba kwenye hili la Juuko Murshid kuondoka huku akitambua kabisa na programu na mwalimu bila kuaga na kuelekea nchini Uganda kwenda kushiriki na timu ya taifa kule Misri katika AFCON, mnaitafasirije kama klabu ya Simba? Cleotas Magori, mtueleze tafasiri yake ni ipi haswa?
Ni utovu mkubwa sana wa nidhamu.
Lakini pia kumekuwa na minong'ono kuhusiana na labda anawadai, ndio maana haya yote akawa anayafanya, kutokuwa na nidhamu, labda ni kwa sababu ya madai anawadai klabu ya Simba Sports Club. Magoli, hili likoje?
Hakuna chochote anachokidai klabu ya Simba. Kwa hiyo tunamwambia aripoti kituo chake cha kazi, tutaangalia tumjadili, na asiporipoti ndani ya siku 3 hizi hatua tutachukulia na
Cleotas Magori, wewe kama mtendaji mkuu wa klabu, Juuko Murshid amekuwa sehemu ya klabu ya Simba kwa muda mrefu, lakini amekuwa ni mchezaji wenu. Hili haliwezi likamalizika kwa maongezi nyinyi pamoja na Juuko Murshid mkalimaliza pamoja, au mmepanga kufanyaje? Cleotas Magori, kwenye hili uongozi mmepanga nini kwenye hili?
Tutaandika barua mpaka FIFA kuonyesha utovu wa nidhamu wa huyo mchezaji. Anadai kwamba hajalipwa mishahara miezi miwili.
Bana we, kwamba bado hamjamlipa Juuko Murshid mpaka sasa. Na mbona mlisema kama hakuna madai yoyote, au Simba mmekosa kitita na hamna pesa ya kumlipa Juuko Murshid ama wachezaji hawa? Nini kinachoendelea? Juuko Murshid hajalipwa mpaka sasa. Cleotas Magori.
Kwa kweli hatujamlipa, sio kwa sababu hatuna pesa, ni kwa sababu mtu ametoroka kazini, hayupo kituo cha kazi bila taarifa yoyote, unamlipaje? Na naandikiwa barua jieleze kwa nini asichukuliwe hatua za kinidhamu.
Pamoja na yote haya, fukuto, sekeseke na mengine ambayo yanaendelea kuhusiana na Juuko Murshid ndani ya Simba, huenda kuna jambo ndani ya kapeti Cleotas Magori, lakini lipi ambalo ni hatua yenu kama uongozi wa Simba Sports Club? Mashabiki wanatamani kufahamu kwa kina kipi ambacho nyie mmeamua kukifanya haswa kwenye kuliamua hili kulifikia ama kufikia hatma kwenye kuamua uamuzi juu ya Juuko Murshid mchezaji. Je, anarudi kuelekea kuwa mchezaji wa Simba ama mmeamua nini kama uongozi?
Sasa tumeambia ripoti kazini, tutamjadili kwenye kamati ya maadili na baada ya hapo uamuzi utatoka, kwa sababu ana mkataba na Simba mpaka mwishoni mwa mwaka.
Hivyo ndivyo hali ilivyo kati ya Simba pamoja na Juuko Murshid, mchezaji wa kimataifa ya Uganda ambaye alifanya vizuri katika nafasi yake ya beki, ambaye alicheza vizuri zaidi katika msimu uliopita kunako michuano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara, kukiwa na sekeseke hili ambalo limechukua hatamu ama sura mpya wakati mwingine tena, ambako tumetengeneza namna ya kuweza kuunganika na kumuuliza maswali kadha wa kadha mtendaji mkuu Clatous Magori, na majibu naamini umeyasikia. Naamini unao mtazamo wako na maoni kuhusiana na hili kupitia Dream Online TV. Karibu sana uweze kuandika kile ambacho unafikiri ni mtazamo sahihi kuelekea katika taarifa hii. Unafikiri kwamba Clatous Magori majibu aliyotoa yanaendana na kile ambacho ulifikiri kinaweza kuwa sahihi, ama unafikiri Juuko Murshid anaweza kawa sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao, haswa ambako imetajwa kwamba bado ana mkataba na Simba Sports Club, ama kikao hichi ambacho kimeafikiwa kwamba kitafanywa kitakuwa ni maamuzi sahihi ya kuondolewa katika kikosi cha Simba Sports Club Juuko Murshid? Mimi na wewe ni miongoni mwa watu ambao utasababisha hili liende sawia bin sawil. Wewe ukiacha maoni yako, mimi nikiyapitia tu pale ambako wakati utaruhusu kuweza kufanya hivyo. Karibu kupitia Dream Online TV, hakikisha una subscribe hapo, bonyeza alama kengele, acha maoni yako, basi unakuwa ni sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV inayopokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni. Kushukuru mwenzangu John Maritini fundi kwa maandalizi mema ya taarifa hii, lakini pia nimshukuru Clatous Magori kwa ushirikiano mkubwa ambao ametupa katika taarifa hii na kuweza kuhakikisha tunakamilisha katika mahojiano na kufahamu hatima ya mchezaji Juuko Murshid ambaye anadaiwa alitoweka ama aliondoka bila taarifa rasmi, huku kukiwa na matetesi kwamba anafanya majadiliano na klabu nyingine kwa ajili ya kuweza kujiunga nayo, huku ikiwa si sawa, kwani amedaiwa kwamba bado ana mkataba na Simba. Hili litaishia wapi? Mimi na wewe tukutane wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu. Kutana mimi na Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novati. Wakati mwema kwako.